Dunia imetandwa na hofu. Ulimwengu umejawa na hofu. Kila pande, kila kona, watu wanaiogopa korona. Lakini wamesahau kuna shida moja, kuna tatizo moja ambalo ni baya sana, yaani dhambi. Watu wako tayari kuikumbatia dhambi, lakini kuikimbia korona. Bwana anasema turudi. Bwana anasema tumrudie. Amen. Dhambi inatisha mpendwa kuliko korona. Ni bora turudi kwa Mungu tupate kupona. Dhambi inatisha kijana kuliko korona. Ni bora turudi kwa Mungu tupate kupona. Dhambi inatisha we mama kuliko korona. Ni bora turudi kwa Mungu tupate kupona.
Ni wakati mzuri wa kumrudia Mungu, kuacha cha uzima kiburi. Huu ni mwanzo wa utungu, magonjwa ya kutisha yalishatabiriwa. Ni wakati wa kuamka, Mungu kumtumainia. Yamkini pasipo korona tungechapa usingizi, umuhimu tusingeuona, tungezama tu dhambini.
Dhambi inatisha mpendwa kuliko korona. Ni bora turudi kwa Mungu tupate kupona. Dhambi inatisha kijana kuliko korona. Ni bora turudi kwa Mungu tupate kupona.
Korona nayo pia ni matokeo ya dhambi. Dunia inalia, tumrudie Muumbaji wa nchi na mbingu na vyote vilivyomo. Tuzivunje pingu kwa toba ndani ya mioyo. Yesu ni njia na kweli na uzima, hapo bila pitia kifo twajitakia.
Anabembeleza. Dhambi inatisha mpendwa kuliko korona. Ni bora turudi kwa Mungu tupate kupona. Dhambi inatisha mpendwa kuliko korona. Ni bora turudi kwa Mungu tupate kupona.
Korona ni moja ya dalili ya siku za mwisho. Ikiwa ulitanga mbali, rudi leo kwa Kristo. Si muda wa kucheza cheza na dhambi wala kuupoteza teza ujingani. Rehema ingalipo, tufikirie toba, kesho haitakuwepo, cha moto tutakiona.
Sisemi kwamba usijikinge na korona,
Sina maana kwamba usizingatie kanuni za afya, kunawa mikono, kuepukana na misongamano, kuziba mdomo pale unapokohoa.
fuata kanuni zote ili uwe salama.
Nina maana ya kwamba kanuni zote tunapaswa kuzingatia, lakini upo ugonjwa ambao unatisha zaidi ya korona, nao ni dhambi.
Ninachomaanisha, dhambi ni mbaya, tena inatisha.
Ikiwa tutaikumbatia, basi tutapata kifo cha milele.
Ukiipata
Kwa nini katika janga hili tusiamue kumchagua Yesu katika maisha yetu, ayaongoze maisha yetu, hatimaye tupate uzima wa milele?
utapotea milele na milele zote. Tofauti na korona, Bwana atakufufua tu.
Kwani hofu imetanda ndani ya mioyo yetu, si kwa watoto wadogo, wakubwa, wazee, wote wamejawa na hofu.
Bora turudi kwake Mungu Baba, ni bora turejee kwenye misingi yake Bwana.
Lakini ndugu zangu, lipo tumaini. Ikiwa tutamfanya Yesu Kristo kuwa wa kwanza, hakika tutakuwa salama.
Tumfanye Baba yeye awe wa kwanza, umfanye Mungu awe namba moja.
Dhambi inatisha kuliko gonjwa hili. Umuombe ye akupe Roho wake, akuongoze wewe utende mapenzi yake, ili usiangamie milele. Na kukumbusha kwa dhambi ni mbaya.
Turudi.